Mipango ya kuwa na duka kama hili, na kuna siku Fumau akatumia mifumo ya klabu ya Young Africans kutangaza biashara zake, akatumia wachezaji wa klabu ya Yanga kuwapa zawadi za simu, na kitaratibu sisi wadhamini wetu lazima walipe kutumia image rights za wachezaji. Hawa wadhamini wote mnawaona wanalipa gharama kubwa kutumia image rights za wachezaji, lakini Fumau akatumia baadhi ya wachezaji wetu kuwapa zawadi za simu. Akiwapa zawadi akachukua picha na hizo picha zikaenda kwenye mitandao. Kitaalamu hiyo ni kosa, na ningeweza kumpeleka mahakamani na ningeweza kumlipisha kwa sheria za nchi na maamuzi ya mahakama, angeweza kulipa fidia klabu ya Yanga kwa kutumia image rights za klabu ya Yanga. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya dhati ambayo tunayo kama taasisi ya kusaidia vijana kama hao na wengine wengi, tuliweza kumuunganisha na idara ya masoko, akapewa taaluma ya kosa alilofanya na hatukumpeleka mahakamani. Lakini zaidi ya hapo tukamwonyesha tuna kila sababu ya kukuunga mkono. Leo kuja kwangu hapa ni kuendelea kumuunga mkono kwenye biashara yake. Ningeweza kusema matumizi yangu yanahusiana na club, lipa gharama za udhamini kwenye klabu ya Yanga ili uweze kupata either staff wa Yanga au viongozi wa Yanga kuja kushiriki kwenye hafla yako. Lakini leo nimekuja, hakuna gharama yoyote unayolipa, ni mapenzi ya dhati tuliokuwa nayo kwa vijana wetu, na we have to support them, na hiki ni kitendo cha kusupport kwa vitendo. Na hii ni kwenu wote. Yeyote ambaye atakayefungua milango sisi tutamsupport. Kuna biashara ya Godi ya mikate sioni ikiendelea. Hili tutalizungumza Godi, tukae tuliangalie, lazima tukusupport. Nimeambiwa ile kazi ilikuwa inafanywa na shemeji yangu, alikuwa anafanya vizuri, sijui umeingia wapi, haipo eh? Tunabidi tuifuatilie. Sawa.
Jessica anapika ubwabwa.
Jessica na anafanya kazi zake vizuri, uje sasa kwenye hatua nzuri tukusupport na wewe na vijana wengine wote, na tuendelee kuwasupport. Wako vijana wao hawataki kufanya biashara, wanataka kuoa, tutawaunga mkono kwenye biashara hiyo.
Amina inshallah.
Ha? Lakini Fumau, nirudi kwako, umefanya kazi kubwa. Leo tuko hapa, hizi ni neema za Mwenyezi Mungu. Hadha min fadli rabbi, hizi ni neema za Mwenyezi Mungu na zimekuja kwa jitihada zako, tunakupongeza. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu ametuambia amehalalisha biashara na ameharamisha riba, si ndivyo Sheikh? Amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Nini maana yake? Kuna tofauti kati ya riba na biashara. Kuna somo kubwa hapo tofauti kati ya riba na biashara. Naweza kwenda kwenye details, lakini tunaweza kuishia hapo. Riba inajulikana ni ule mfumo wa kufanya biashara ya fedha ili ulipwe fedha, na biashara ni mfumo wa exchange kati ya biashara na fedha au bidhaa kwa bidhaa. Kama miaka ya nyuma wazazi wetu walikuwa hawana pesa, walikuwa wanafanya ile barter trade, una maharage, huyu ana mchele, mnagaiana na inakuwa ni biashara. Sasa Mwenyezi Mungu anaposema amehalalisha biashara na ameharamisha riba, leo Fumau hapa umekwenda kufungua biashara, maana yake una baraka za Mwenyezi Mungu kwenye hiki unachokifanya. Na kama kina baraka, sisi tunakuombea Mwenyezi Mungu aifungue baraka zaidi na zaidi. Insha Allah, lisiwe duka hili, yawe sasa maduka mengi yanayoweza kuleta tija kwako, familia yako na partners wako, lakini pia atoke nje ya Dar es Salaam. Kama ni hapa tufungue Temeke, Ilala, tukitoka hapa tufungue mikoani. Tunataka kuiona sadaka inasambaa nchi nzima, na sisi tuko radhi pia kukusupport. Na kwa sababu hii ni baraka, mimi nakupa mwezi mmoja wa kutangaza na klabu ya Young Africans. Tutakutangaza kupitia page zetu kuunga mkono hii biashara yako.
Na itakuwa free of charge, hatutakucharge kwa ajili ya kutoa hamasa kwa watu kuja na kujua duka liko wapi. So huo utakuwa mchango wetu, na hii ni kwa sababu ya jitihada zako wewe kama mwanachama wetu. Umekuwa ukiunga mkono klabu yetu, ukisafiri mikoa mbalimbali kuifuata timu yako. Umekuwa pia ukija kwenye mechi za hapa Dar es Salaam, sio mtu wa kukosa. Najua sasa hivi umepata changamoto ya kufungiwa, lazima utii mamlaka, lakini wakati huo unajua bado unaendelea kuiombea timu yako, na inshallah siku ya Jumanne tunaweza kukabidhiwa kombe letu. Utakuwa haupo, lakini tutakuwakilisha panapo majaliwa. Kwa kusema hayo, tunakutakia kila la kheri, tunakuombea Mungu, Mwenyezi Mungu alete baraka zaidi. Na leo nimejifunza ile ratili yako ya Qur'an, kumbe imetoka kwa mama. Mama mashallah ana kisomo kizuri na umekirithi. Mashallah.
Kila mtu anarithi kitu chake kwa wazazi.
Yes.
Mimi nimerithi kwa baba.
Mzee Ali anakusikia eh?
Kusema na ratiba siku hiyo na ukaniepuka, jambo langu likakupita, lakini ukasema hapana. Umau ukaniuliza maswali nikamwambia naam, kadha kadha kadha, ukaniambia nitashiriki. Nikasema asante, nitafurahi kukuona. Lakini my brother hapa Ally Kamwe, nashukuru since day one amekuwa supporter sana kwa vijana wake. Tupo wengi influencer, amekuwa akimgusa kila mtu kwa nafasi yake. Ana support, namshukuru brother. Wewe Ally Kamwe ukikosea kufichi. Yaani swala la unafiki kutunzia kitu wana. Fumau umekosea, tufanye hivyo. Tunafanya hichi, tunafanya hichi. Ndio tunakuza maneno haya. Lakini presidenti umekuwa support kubwa sana. Leo nataka nitoe ushuhuda wa jambo fulani. Samahani, naomba haya maneno mamangu mzazi ayasikie. Aitwe mama kidogo. Wa alaikum salam. Mimi naomba maneno mamangu asikie. Mama amekuwa mtu wa usia sana kwenye kila hatua yangu ambayo napiga. Yaani hawezi kukaa kidogo, atakupigia, mtaongea mambo mazuri, lakini atakupa usia namna ya kuishi na watu vizuri. Sasa yeye anahusia, pambana mwanangu, tupate riziki, tupate kadha wa kadha. Lakini leo nataka nitambulishe, nje ya wazazi wako wapo watu ambao watakupa maneno, watakusukuma kutoka sehemu moja. Huenda Engineer Hersi amesahau, lakini nataka kumkumbusha kupitia hii picha. Ni 2 years ago umeniandikia wakala mrefu sana, na mimi nikauprinti kawaida, nikawa naishi nao pale nyumbani. Kila nikiamua jambo langu, nikitaka nikitulia, nimekwama mambo yangu, nalisoma lile andiko lako na swali zangu la mbili, mambo yanaenda. Hili andiko umeliandika miaka miwili iliyopita, na naomba msemaji Ali Shaaban Kamwe ndo ayasome haya maneno na kila mtu ayasikie. Engineer Hersi ameandika maneno gani kuhusu mimi
Miaka miwili iliyopita.
miaka miwili iliyopita.
Mashaallah. Umau hizi zinatoka eh? Shika mkate.
Hayo ndiyo maneno ambayo aliniandikia president 2 years ago. Naomba msemaji uyasome.
Inavyoonekana hapa ni mawasiliano yaliyofanyika DM kwenye Instagram.